Hebu tuongee mambo ya umuhimu kwanza. Manara juzi ameoa, habari unayo?
Najua.
Ameoa shabiki wa Yanga. Yaani tumewaoa. Unajua Manara ana upuzi sana.
Antonio Nugaz kaoa shabiki wa Simba, kwaona nyinyi tumewaoa.
Ameoa ni ameoa mwanamume au ameoa mwanamke?
Haji Manara kaoa mwanaume au kaoa mwanamke?
Haji Manara mwanamume kamuoa mwanamke, nauliza Antonio Nugaz, sijui kumsikia.
Antonio Nugaz mwanaume kaoa mwanamke.
Antonio Nugaz ni yupi sasa? Mimi simjui, ujue sifuatilii mambo ya Yanga.
Haya bwana, nakata simu kama umjui.
Sasa tusikilizane kitu kimoja. Dada yako alikwambia kama wadogo zangu wale wa kike wa mwisho wanatoka Mwali tarehe 28 mwezi huu.
Aliniambia.
Kwenye nafasi yako ya kutoa mchango nimekuandika jina lako.
Ah, shemeji, wewe nadhani unafahamu fika kabisa kwamba mimi
Sitaki utoe hela, nisikilize, nimekurahisishia jambo jepesi, najua lazima utalifanikisha. Umesikia?
unataka nitoe nini? Unataka nitoe nini?
Kuna hizi nani zenu mmetoa hizi nini, sijui madera, sijui vijola hivi. Mkitusaidia hata vitatu vinne vitawasaidia shemeji zako.
Hivyo vijola madela ndo nini sasa? Mimi sikuelewi.
Juzi hapa jezi mmetoa jezi mpya, sijui zile.
Jezi gani?
Hizi zimepitiliza mpaka chini kama makanzu, au sio jezi zenu zile? Nimeona Takalinyi wamevaa sapon. Wewe nilikuona lakini kwa mbali.
Shemeji, naomba tuheshimiane. Alafu mimi ni mtu mzima kwako.
Mtu mzima yupi? Nakuja kwenu kipindi kile unalia nakwambia tema mate tumchape. Leo umekuwa lini? Wewe si ndio kana nitemea mate kwenye mkono nimpige mamako akakupiga.
Lakini shemeji, mbona unapenda kunisumbua? Leo Simba haichezi, leo tunacheza yale mabingwa ya kihistoria. Kwa nini unakuwa msumbufu?
Mabingwa wa kihistoria kwenye nini? Kwenye kutengeneza madela mapya, jezi ambazo hazijawahi kutokea nchini.